Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na ndiye mwenye kufunua ukweli katika maisha yako.
Amen. Amina.
Na somo letu fupi linasema ufungulivu wa njia saba.
Amen.
Ufungulivu wa njia saba.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana.
Amen.
Kitabu andiko letu la msingi ni Zaburi 25 na mstari wa 4. Zaburi 25 na mstari wa 4. Naomba tusome, soma pale mahali ulipo.
Kitabu cha Zaburi sura 25 na mstari wa 4.
Soma.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
E Bwana, unijulishe njia zako,
Ewe Bwana, unijulishe njia zako,
unifundishe mapito yako.
unifundishe mapito yako.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Uniongoze katika kweli yako
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha,
na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu,
kwa maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu,
na kungoja wewe mchana kutwa.
na ninakungoja wewe mchana kutwa.
Yes.
Rudia tena hilo andiko.
Kitabu cha Zaburi sura 25 na mstari wa 4.
Ndiyo.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Hebu soma.
E Bwana, unijulishe njia zako,
Ewe Bwana, unijulishe njia zako,
unifundishe mapito yako,
unifundishe na mapito yako,
uniongoze katika kweli yako
na uniongoze katika kweli yako na kunifundisha,
na kunifundisha, maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu,
kwa maana wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu,
na kungoja wewe mchana kutwa.
na kungoja wewe mchana kutwa.
Amen.
Haya ni maombi ya Daudi akimuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba amfundishe njia zake.
Amen.
Kumbe Mungu anazo njia za kwake.
Anazo.
Wanadamu wana njia zao, lakini Mungu ana njia zake.
Ndio. Amen.
Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 55 na mstari wa 9, naomba tusome.
Kitabu cha Isaya sura ya 55 na mstari wake wa 9.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Kwa maana kama vile mbingu
Kama vile ambavyo mbingu
zilivyo juu sana kuliko nchi,
zilivyo juu sana kuliko nchi,
kadhalika njia zangu
kadhalika mimi Mungu njia zangu
si juu sana kuliko njia zenu,
ziko juu sana kuliko njia zenu,
na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
na mawazo yangu yako juu kuliko mawazo yenu.
Mstari wa 10.
Makofi makubwa kwa Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi.
Amen.
Daudi mfalme wa Israeli anamuomba Mwenyezi Mungu amfundishe njia zake.
Amen. Yes. Amina.
Na hapa tunaona Mungu akijitapa ya kwamba njia zake yeye ziko juu kupita njia za wanadamu.
Amen. Juu Amen.
Manake anazo njia saba ambazo njia hizi ziko juu kuliko njia ambazo wanadamu wanaweza kujichagulia wenyewe.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Amina.
Amina hiyo ni kidogo, ungepiga amina ambayo ni ya juu zaidi.
Amen.
Bwana Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi atusaidie sana.
Amina.
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na mstari wa 7 na kuruka mstari wa 25, naomba tusome.
Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wake wa 7.
Ehe.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Bwana atawafanya adui zako
Bwana atawafanya adui zako
wainukao juu yako
wainukao juu yako
kupigwa mbele yako,
wapigwe mbele yako,
watakutokea kwa njia moja,
watakutokea kwa njia moja,
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
lakini watakimbia mbele yako kwa njia ngapi? Njia saba.
Amen.
Hapa sasa tunafunuliwa wazi kwamba yuko adui ambaye anapokuja kwenye maisha yako anatumia njia moja.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Lakini lengo lake kubwa ni kufunga njia zako ngapi?
Yes.
Saba.
Amina.
Sema amina na Yesu akusaidie.
Amen.
Manake kuna watu ambao kutokana na uadui walionao katika maisha yao, njia zao zimefanya nini?
Ndio.
zimefungwa, na ni njia saba.
Amina. Ni saba.
Sema saba. Piga sauti, sema saba.
Saba.
Pasuka kama radi, sema njia saba.
Njia saba.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Mpaka hapo tumejifunza ya kwamba ziko njia ngapi? Saba.
Amina.
Na njia hizi maadui waweza kuzitumia.
Yes. Yes. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Na mpaka hivi sasa tunavyozungumza, watu wengi wako kwenye kifungo cha njia saba.
Amen. Amina.
Manake tunapozungumzia njia saba, tunazungumzia kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Amen. Amen.
Ni siku saba za wiki.
Amina. Amina.
Na hizi siku kila siku ina njia yake.
Amen.
Amina hiyo ni ndogo.
Amen.
Tafuta amina kubwa zaidi ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Hebu inua mikono, sema Bwana Yesu, naomba ulibarikie neno langu na ufungue njia zangu zote saba ambazo zimefungwa, ili nami niweze kufunguliwa katika jina lako Yesu.
Bwana Yesu, naomba ulibarikie neno lako na ufungue njia zangu zote saba ambazo zimefungwa, ili nami niweze kufunguliwa katika jina lako Yesu.
Mungu anapokushusha kutoka mbinguni kwa ajili ya kuja duniani, yuko tayari ameshatengeneza njia saba kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amina. Ni kweli kabisa.
Lakini watu wengi sana kwa sababu ya kutokuzijua njia za Mungu, wamejikuta wanatembea katika njia zao wenyewe ambazo wanapotea, wanashindwa kuelekea kwenye hatima zao.
Amen. Amina. Amen.
Na ndoto wanazoziota usiku zinaonesha wazi kama kwamba njia zao zimefungwa na wako katika kifungo cha njia saba.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Unapoota unafukuzwa usingizini.
Amen.
Unapoota unatembea katika barabara ambayo isiyokuwa na mwisho.
Yes. Amen.
Sema amina.
Amina.
Au unatembea umekuwa kipofu, hauoni tena njia. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Ama unatembea unakutana na watu wanaanza kukuzuia njiani.
Sawa.
Au unakutana na viumbe nyoka wengi wakiwa wamesambazwa katika njia yako.
Hey. Amen.
Mungu anakuonesha kwamba njia unazotumia ni njia za chini ambazo zinaelekea upotevuni, zinaelekea mautini, zinawapa maadui zako fursa ya kuweza kukabiliana na hatima yako.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amen. Amina.
Sema amina ili Yesu akubariki.
Amen.
Lazima ufahamu, sema amina, ya kwamba unapokuwa na ufahamu sasa kamili na kujitambua, jambo la kwanza unatakiwa kumwomba Mungu ni njia zake yeye alizokutengenezea yeye mwenyewe, ili ujue ni njia ipi ya kuishika ili kuelekea kwenye hatima yako iliyotukuka.
Yes. Amen. Amen. Yes. Kabisa kabisa. Amen. Oho. Amen. Amina.
Amina hiyo ni ndogo sana.
Amen.
Zipo njia zikupasayo na zipo njia ambazo hazikupaswi kabisa.
Sawa. Amen.
Unapokuwa ni mtu ambaye hauijui njia yako, unaweza kuchagua njia ambayo utakutana na watu ambao sio sahihi, na matukio watakayokupiga utajilaumu kuzaliwa, utajilaumu kuumbwa, na utakuwa na maswali mengi kama ufanikiwi.
Amen. Amina. Ndio. Kabisa kabisa. Amen.
Kwa nini Mungu amekuruhusu kuja duniani?
Amina. Yes.
Kumbe kuna watu wamecheza tu na njia zako na wamekufunga kifungo cha njia.
Wapo. Ndio.
Kwa hiyo umeshika njia isiyokupasa. Kuna njia inayokupasa kuiendea na kuna njia isiyokupasa kuiendea.
Yes. Sawa.
Na mwenye kukufundisha njia ni Mungu.
Amen. Ni yeye.
Tuangalie Nabii Isaya akimuomba naye Mwenyezi Mungu kupitia Isaya sura ya 48 na mstari ule wa 17.
Amen.
Naomba tusome.
Kitabu cha Isaya sura 48 na mstari wake wa 17.
Ndiyo,
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
soma.
Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi:
Bwana mkombozi wako Mtakatifu wa Israeli amesema hivi, mimi ndiye Bwana Mungu wako
mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida,
ninayekufundisha ili uweze kuishi kwa faida na upate faida,
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
Ninaye kuongoza kwa njia ikupasayo kuifuata.
Amen.
Tafsiri yake manake kuna njia nyingine unaweza kuifuata isiyoongozwa na Mwenyezi Mungu na ikakupeleka pabaya, ikakutanisha na watu wabaya.
Sawa. Amen. Ndio.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kama uliwahi kukutana na watu wabaya na wakakufanyia mambo mabaya, ujue tayari njia uliyoichagua ndio iliyokukutanisha na sio njia ya Mungu.
Sawa. Ho. Amen.
Sasa imekukutanisha na matukio mabaya kila inapoitwa leo, mpaka imefika mahali umekuwa mnyonge, imefika mahali umekuwa dhaifu machoni pako mwenyewe.
Amina. Amen.
Kwa nini umechagua kuifuata njia ambayo haikupasi kuifuata?
Amen.
Amina hiyo ni ndogo.
Amina.
Ungepiga amina ambayo ni kubwa zaidi ingekusaidia.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Mwenyezi Mungu anamwambia Isaya, mimi ndiye Bwana Mungu wako ambaye ninayekufundisha ili upate faida, ninayekuongoza.
Sawa. Amen. Amina. Yes.
Inua mikono, sema Yesu, naomba uniongoze katika njia inipasayo kuifuata.
Yesu, naomba uniongoze katika njia inipasayo kuifuata.
Uko tayari Yesu akuongoze katika njia ikupasayo?
Niko tayari.
Ziko njia nyingine hazikupasi kabisa, si za kwako.
Amen.
Sema amen. Lakini ziko zinazokupasa, na mwenye kukuongoza katika njia hizo ni Yesu Kristo peke yake.
Amina. Ndio. Amen.
Na sisi sote tunafahamu ya kwamba Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima.
Amina. Amen. Oh. Amen. Amina.
Hautaki kuitika, lazima utakuwa na matatizo.
Amen.
Uko tayari Yesu akuongoze kuanzia sasa katika njia ikupasayo kuifuata?
Niko tayari.
Sema amen ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Ni vizuri sana ufahamu kwamba ziko njia ambazo Nabii Suleimani anasema mlee mtoto katika njia impasayo.
Sawa. Yes. Amen.
Manake ziko njia zinazokupasa na ziko njia hazikupasi.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na wewe mwenyewe unaweza ukaona viko vitu vingi umejaribu kuvifanya, alafu umeona havikupaswi kabisa, sio fungu lako, sio sehemu yako.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amen. Amen.
Mfano, kunywa pombe, kuwa mlevi.
Yes. Amen.
Unaona kabisa umejaribu kunywa pombe, unaona haikusaidii chochote, hiyo sio njia yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Umefuata waganga, umeona toka umeanza kuandama waganga haujawahi kufanikiwa, hiyo sio njia yako.
Amina. Kabisa kabisa.
Umejaribu kutambika na matambiko ili upate kufunguliwa njia zako na kufanikiwa, lakini imeshindikana.
Amen. Ndio.
Ujue hiyo sio njia yako inayokupasa kuifuata.
Amen. Amen.
Sema amina ili uweze kubarikiwa.
Amina.
Ongeza amina nyingine ili ubarikiwe.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Wengine walishapelekwa katika njia yao, na wewe kwa sababu si njia yao kwenye ushirikina, sio njia ya kwenye uganga, ndio maana kote umejaribu imeshindikana.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Vile vitu vya hizo njia kwako wewe ni vitu vinakera, lakini Roho Mtakatifu kwako unasikia amani, malaika watakatifu kwako unasikia amani, madhabahu za giza kwako unajisikia vibaya.
Ni kweli. Oho. Ndio.
Ndio maana kwa mganga unapotaka kwenda sio jambo la kujivunia kwamba unawepaki na gari mlangoni unaingia kwa mganga.
Ndio. Oho. Ni kweli. Ndio. Amen.
Unaenda kwa kujificha kwa sababu ni njia za aibu.
Yes. Ni kweli.
Lakini Yesu Kristo ni njia ya heshima.
Ndio. Oho.
Watakudharau kwa sababu unaonekana kama umepotea, unaonekana kama unaacha dini ya baba, unaacha dini ya babu, unaacha dini ya mama, unaacha dhehebu la akina baba.
Ndio. Amen. Ndio. Amen. Ah. Ndio.
Nataka nikwambie, dini na madhehebu ni vyama vinatengenezwa na wanadamu, lakini Yesu Kristo ndiye njia na kweli na uzima.
Oho. Ndio. Oho. Ya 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 ya.
Na ukweli uko wazi ya kwamba yeye ndiye njia ya wokovu, kwamba yeye ndiye ambaye anayekutafuta ili akuokoe kwa katika mabaya yanayokuandama na kukupeleka kwenye hatima aliyoikusudia.
Amina. Oho. Ay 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 ay. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Amina yako ingelipuka vizuri, ingekuwa inakusaidia.
Amen. Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 22 na mstari wa 6, naomba tusome.
Kitabu cha Mithali sura ya 22 na mstari wake wa 6.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto wako katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa nani? Mzee.
Amen.
Nabii Suleiman, mfalme wa Israeli, aliyeruhusiwa na kukubaliwa na Mungu kujenga hekalu la Yerusalemu.
Ndio. Amen.
Mungu alimkatalia Daudi, hutanijengea nyumba wewe kwa sababu mikono yako imemwaga damu nyingi, lakini watoto watokao katika kiuno chako nimejichagulia mmojawapo, huyo ndiye atakayenijengea nyumba, na jina lake ataitwa Suleimani.
Amen. Damu. Ndio. Amen. Amen. Amina.
Suleimani huyu ndiye anayefundisha taifa la Israeli kwamba watoto wamepotoka, wamepoteza mwelekeo kwa sababu hawajalelewa katika njia inayowapasa kuifuata.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina. Ho.
Akashauri taifa la Israeli kwamba njia za hatima za watu zinaanzia kwenye malezi.
Amen. Amen. Ndio.
Mlee mwanao, mlee mtoto wako katika njia impasayo.
Amen. Amina.
Leo Afrika hakuna mafanikio ama maendeleo makubwa kwa sababu watu wanalazimisha watoto kusoma vitu ambavyo hawaviwezi.
Amen. Yes. Ni kweli.
Mtoto ajui mahesabu, unampiga makwenzi, unapiga viboko asome mahesabu, na wakati unajua kabisa kwenye ukoo wenu mahesabu hayaingiagi kichwani.
Oh, oh. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Kila kabila lina kipaji chake cha Mwenyezi Mungu.
Amina. Amen.
Unajua kabisa kwenu sayansi haiingiaji. Unakazana mtoto lazima usome sayansi.
Wewe.
Ukiangalia kichwa hicho kichwa uchanganye na kipi, kwa sababu cha kwako unakijua.
Yep. Amen.
Hizo akili za sayansi zilikushinda, yeye azipate wapi?
Hapo sasa. Yes.
Hizo akili za mahesabu wewe zilikushindwa, yeye azipate wapi?
Wapi?
Suleimani anasema mlee mtoto wako katika njia impasayo.
Ndio. Amen.
Kipaji cha mtoto huwa kinaanza kwa pia akiwa mdogo.
Amina.
Unaweza kumwangalia tu ukajua mwanangu atakuwa mtu fulani.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Sasa we mizimu ikishaanza kukuchanganya, unampeleka mtoto kusomea vitu ambavyo wala havina soko huko mbele.
Ni kweli.
Na ndio maana watu wengi wanahangaika na vyeti.
Ndio.
Walishasoma ndio wamepata, sasa kazi hamna.
Amen. Hapo.
Kisa kuna mjomba wako alisoma akapata ajira mahali fulani, kwa hiyo umeona ndio soko, unasomesha na wakwako mambo aliyosomea mjomba.
Amen.
Mwachie mtoto, mlee katika njia impasayo.
Amina.
Kuna tofauti ya matunzo na malezi.
Sawa.
Malezi ni elimu, kumkuza mtoto katika njia ambayo Mungu amemtengenezea ili aifuate njia ile ile ambayo Mungu amemtengenezea.
Amen. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina nyingine ubarikiwe zaidi.
Amen.
Na kwa bahati mbaya watu wengi njia zimefungwa baada ya kulazimishwa kusoma vitu ambavyo hawakupaswa kuvisomea.
Yes. Amen.
Sema amina ya radi. Kwa hiyo njia zao saba zimeziba.
Amina. Kabisa kabisa kabisa.
Fuatana kitabu cha Ayubu sura ile ya 19 na mstari wa 8, naomba tusome.
Kitabu cha Ayubu sura ya 19 na mstari wake wa 8, nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma. Soma.
Yeye ameiziba njia yangu
Yeye ameiziba njia yangu
nisipate kupita,
nisipate kupita,
na kutia giza katika mapito yangu.
na kutia giza katika mapito yangu.
Yes.
Hapa kuna hatari hapa.
Amen.
Kuna adui ambao kazi zao ni kuziba nini? Njia.
Amen.
Na hawazibi tu, wanatia na giza katika mapito.
Amina. Amen. Amina.
Manake yale mapito ambayo Mungu amekuandalia utayapitia hapa.
Amen.
Manake wanaweka giza mule, usione mahali pa kukanyaga.
Ndio. Amina.
Sema amen na Yesu akusaidie.
Amen.
Inua mikono, sema yoyote aliyeziba njia yangu na kutia giza kwenye mapito yangu, ruka juu, sema apigwe radi na kufa kwa damu ya nani?
Yeyote aliyeziba njia yangu kutia giza kwenye mapito yangu, apigwe radi na kufa ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru ya nchi.
Kwa jina la nani wewe?
Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru ya nchi.
Mwezi wa saba, nambari 7 ni namba ya ukamilifu, namba ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na nataka nikuhakikishie, kama nambari 7 ina njia 7, manake lazima njia zako zifunguliwe ndani ya mwezi huu.
Amina. Amen.
Na yoyote aliyekaa njiani kuziba njia zako, ruka juu, sema atapigwa radi, apasuke vipande vipande.
Ndio. Yeyote ndio atapigwa radi, apasuke vipande vipande.
Lipuka, sema Yesu tusaidie.
Yesu tusaidie.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Adui akishajua ya kwamba kila mtu ana vita, sema amina, ana vita ya kuelekea kwenye hatima yake.
Sawa. Amina. Amen.
Akishaona una mihuri ya kifamilia, ya kimaagano, ya kwamba hutakiwi kufika mbali, wanaanza kuweka nyoka njiani.
Sawa. Amen. Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Ndio maana Adamu wa kwanza aliwekewa uadui kwenye wayo wa mguu wake, mahali atakapokanyaga nyoka yuko pale.
Amen. Amina. Amen.
Asema nimeweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka.
Ndio. Amina.
Uzao wa mwanamke utauponda uzao wa nyoka kichwa, na uzao wa nyoka utaugonga uzao wa mwanamke kisigino.
Amen. Amina.
Manake kisigino ni mguu wako unaokanyaga katika njia ikupasayo kuifuata.
Yes.
Watu wengi wana vita na wana jeraha la mguu, hawana maendeleo, hawapigi hatua, kwa sababu vita imehama kwenye njia zao, imehamia kwenye wayo wa mguu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Ni kweli.
Na leo nataka nikuhakikishe, tunakwenda kukuvusha kwenye kapeti jekundu.
Ndio. Oho. Wewe.
Utakapokanyaga kwenye kapeti jekundu, wayo wa mguu wako unahama, thamani yake inabadilika moja kwa moja.
Ndio. Ay, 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 ay. Ndio. Oho.
Unatembea katika njia za Yesu ambazo ziko juu sana.
Ay, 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 ay. Amina.
Njia zake ziko juu sana, na mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo ya mwanadamu.
Sema amen. Amina. Amen.
Mawazo manake ni mipango.
Ndio.
Mungu ana mipango mikubwa juu yako, na njia zake za kukufanikisha haziko chini, ziko juu.
Wewe. Ndio. Amen. Wewe.
Leo tutakunyanyua upite juu katika jina la Yesu Kristo, uelekee kwenye hatima yako katika jina la Yesu.
Oho. Ay, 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 ay.
Ruka sema njia zangu zote 7 zilizo juu, zilizowekwa juu na Yesu Kristo, sema leo zinafunguka.
Amina. Njia zangu zote saba zilizo juu, zilizowekwa juu na Yesu Kristo, leo zinafunguka.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ongeza sauti, sema Bwana Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na nuru halisi, naomba nisaidie.
Bwana Yesu Kristo uliye Mungu mkuu na nuru halisi, naomba nisaidie. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Makofi yako ni ya kidogo, piga ya juu zaidi.
Amen.
Shetani ameshindwa Kwa hiyo tunaona Ayubu anasema wazi ya kwamba ameziba njia zangu na mapito yangu ameyatia nini?
Kwa jina la Yesu. Amen.
Giza.
Amina.
Uko tayari njia zako zifunguke sasa?
Nipo tayari.
Uko tayari mapito yako yaliyopigwa giza yaachiliwe sasa hivi?
Nipo tayari.
Yapigwe nuru ya Yesu Kristo aliye hai.
Nipo tayari.
Badala ya giza la mapito yako ninaamuru nuru kwenye mapito yako.
Pokea.
Ruka juu, sema imeshakuwa tayari.
Imeshakuwa tayari.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 na mstari wa 9. Maombolezo, kitabu cha Yeremia sura ile ya 3 na mstari wa 9. Maombolezo.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 3 na mstari wake wa 9.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu. Ameziziba njia zangu.
Ameziziba njia zangu
kwa mawe yaliyochongwa.
Kwa mawe yaliyochongwa. Kuna watu njia zao zimezibwa.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Kwa mawe yaliyofanya nini?
Yaliyochongwa.
Yaliyochongwa. Mawe yaliyochongwa manake ni mawe ambayo yasiyoachia mwanya wa kupenya kuelekea kwenye hatima yako.
Amen. Amina.
Na hawa ni watu kazi yao ni kuziba njia za watu.
Amen.
Unaona uadui. Yeremia naye anagundua njia zake zimezibwa. Ameitwa na Mungu kama nabii, lakini njia zimefungwa.
Amen. Amina.
Mungu afungue njia zako.
Asante Bwana Yesu.
Ameitwa kama mfanyabiashara, lakini njia zimefungwa.
Amen.
Ameitwa kama kuhani, lakini njia zimefungwa.
Amen.
Leo nimepakwa mafuta ya kuzifungua.
Oho!
Hosea sura, nabii Hosea sura ile ya 2 na mstari wa 6. Ninaomba tutazame pale, kuna mambo utayagundua zaidi na Yesu Kristo atakuwa anaendelea kukufungua.
Kitabu cha Hosea sura ya 2 na mstari wa 6.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba,
Basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miiba,
nami nitafanya kitalu juu yake,
na mimi nitafanya vitalu juu yake,
asipate kuyaona mapito yake.
asipate kuyaona mapito yake.
Amen.
Njia zinazibwa kwa nini? Kwa miiba. Kwa hiyo unaona vitu mbalimbali vinaweza kutumika miiba.
Amina. Amen.
Unapozungumzia miiba, miiba inasimama katika mazingira tofauti tofauti.
Kabisa kabisa.
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 na mstari wa 7, unaona aina ya mwiba ambao ni malaika wa kuzimu. Tusome.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Faidiana. Mstari wa 8. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima.
Kamata breki pale. Isaya 34 na mstari wake wa 13.
Kitabu cha Isaya sura 34 na mstari wake wa 13, nitasoma kwa jina la Yesu. Miiba itamea majumbani mwake, upupu na mbingili ndani ya maboma yake, nayo itakuwa kao la mbweha na ua la mbuni. Mstari wa 14. Na
Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wa 7.
Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 na mstari wake wa 7.
Soma.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa makusudi ili nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo,
Kwa ajili ya wingi wa mafunuo,
nalipewa mwiba katika mwili.
nalipewa mwiba katika mwili,
Mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
mjumbe wa shetani, ili anipige, ili nisije nikajivuna kupita kiasi.
Amen.
Mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani.
Yes. Amina. Amen.
Hebu sema mwiba katika mwili, sema mjumbe wa shetani.
Mwiba katika mwili, ujumbe wa shetani.
Unapoona Hosea akizungumzia kuzibwa kwa njia zake kwa miiba. Miiba inaweza ikawa magonjwa katika mwili wako.
Amen. Amina.
Miiba inaweza ikawa vikwazo vya kiuchumi.
Amen. Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Nabii Isaya anasema miiba na mbigili zitaota katika majumba yao. Manake hizi ni alama za mashambulizi ya kuzibwa kwa njia zako.
Amen. Amina.
Na leo njia lazima zitafunguka.
Amen.
Miiba inaweza ikawa mtu, sema amina, ambaye ni mwiba wa familia, mwiba wa ukoo, ambaye kazi yake ni kukuzalia michongoma ya kuchoma choma maisha yako ili ukose amani.
Sawa. Amen. Ndio. Amen. Ni kweli. Amen.
Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 9 na mstari wa 15.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 9 na mstari wake wa 15.
Ndiyo.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Huo mti wa miiba ukaiambia miti
Mti wa miiba ukaiambia miti.
kwamba ninyi mwanitia mafuta niwe mfalme juu yenu kweli kweli,
Huu ni mti wa miiba unaongea, unasema, unaiambia miti kwamba ninyi mmenitia mafuta ili nifanyeje?
ili niwe mfalme juu yenu kweli kweli.
Ili nitawale msitu, niwe mfalme wa msitu, mmenitia mafuta. Ni mti wa miiba, hauna matunda, wenyewe ni miiba tu.
Yes. Ndio.
Ehe.
Basi njooni mtumaini kivuli changu,
Njooni mtumaini kimvuli changu,
na kwamba sivyo,
na kama hamtaki,
na utoke moto katika mti wa miiba
na utoke moto kwenye mti wa miiba
na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni.
na kuiteketeza mierezi ya Lebanoni.
Amen.
Sasa Daudi anasema miti ya Bwana imeshiba, mierezi ya Lebanoni aliyoipanda.
Amina. Amen.
Sasa unaposikia mierezi ya Lebanoni, unazungumzia watu walioitwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. Amina.
Sema amina.
Amen.
Ambao ni wateule wa Mwenyezi Mungu, ambao Mungu amewapanda duniani kama miti.
Amen. Ndio.
Sema amina ya radi ili uweze kubarikiwa.
Amen.
Amewapanda ndani ya kanisa kama miti.
Ndio.
Sema amina nyingine uweze kubarikiwa.
Amen.
Amewapanda Tanzania kama miti, wawe matajiri wa Tanzania, viongozi wa Tanzania, wasomi wa Tanzania, makuhani wa Tanzania, manabii wa Tanzania, mitume wa Tanzania, walimu wa Tanzania, wachungaji wa Tanzania na wainjilisti wa Tanzania, ili kujenga mwili wa Kristo.
Ndio. Oho. Ndio. Amina. Amen. Amina. Wote. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Wamepandwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Sasa ndani ya msitu huu miti inawaambia mti wa miba, sema amina, na tukutie mafuta uweze kututawala, utawale miti yote.
Sawa. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ule miti unawalazimisha, sema nimekubali, na wale wasiotaka ni watawale mimi mti wa miba, na utoke moto juu ya mti huu wenye miba, uwateketeze mierezi yote ya Lebanoni.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Piga sauti, sema sintateketea katika damu.
Sintateketea katika jangwa.
Na hapo ndipo ambapo Musa aliona kichaka kinawaka na akiteketei.
Amen. Amina.
Na huo ndio muujiza uliomshangaza Musa.
Amen.
Asema nitakaribia, nitageuka, niyaone maono haya yaliyo makubwa.
Ndio. Amen. Amina.
Sema amina ya radi uweze kubarikiwa.
Amen.
Kuna watu ambao mkiwawashia moto hawatateketea.
Sawa. Ndio.
Na miongoni mwa watu hawa walikuwa ni Daniel, Meshaki na Abednego.
Oho. Wewe. Ndio. Oho.
Wakawasha tanuri ya moto.
Ayayayaya.
Asema kama hamtaacha kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mkaabudu sanamu, mtatupwa kwenye tanuri la moto.
Ndio. Oho. Ndio.
Lile tanuri likawashwa mara saba, sema saba.
Amen. Saba.
Wakalilipua moto mara saba, ili kwamba moto ule umtishie Danieli, Meshaki na Abednego, ambao ni mierezi ya Lebanoni aliyoipanda Mungu.
Oho. Ndio. Oho. Ayayay. Ndio. Wewe.
Nataka nikuhakikishie, kuna watu duniani hawajajileta wenyewe, wamepandwa na Mungu mwenyewe.
Oho. Ndio.
Kuna watu kwenye huduma hawajajiita wenyewe, wameitwa na Mungu mwenyewe.
Ayayayayaya. Amina. Oho.
Ukiwasha moto, washa moto uwashavyo.
Oh, oh, oh.
Kama uliwahi kuona kijiti kinawaka na kiteketei, ni mierezi ya Lebanoni aliyoipanda Bwana.
Wewe. Ayayayayaya. Ndio. Amina.
Ruka juu, sema ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi.
Piga sauti, sema siteketei.
Siteketei.
Piga Sauti, sema wawashe moto mara saba, sintateketea.
Washe moto mara saba, sitateketea.
Inua sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Piga makofi ambayo ni makubwa na vigelegele ambavyo ni vya kutosha kwa Yesu Kristo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna miti ya miiba iko kwenye familia, iko kwenye ukoo.
Ehe. Amen. Amina.
Kazi yake ni kutoa miiba tu, haina matunda, haina mazao, ina miiba.
Ndio. Ni kweli. Sawa. Miiba.
Ni mjumbe wa shetani.
Ndio.
Inaanza ukiona watu ambao wana safari ya kuelekea kwenye hatima zao, wanatandaza miiba barabarani ili kufunga njia zao.
Amen. Ndio. Wewe. Ndio.
Nasema leo tutawasha moto, utateketeza miti yote, utalipua miti yote, miiba yote itang'oka na utapita.
Ayayayayaya. Samoto. Ndio. Amen.
Na nataka nikuhakikishie, njia za Bwana ziko juu kuliko njia za wanadamu.
Amina. Ndio. Ehe. Ayayayayaya.
Wataweka miiba, wewe utapita juu.
Amina.
Watashangaa umefika ambako umeandikiwa kufika.
Ndio. Ehe.
Umepita-pitaje kwenye njia zao?
Ehe.
Umemlingana Bwana na Bwana amekufungulia njia zake, njia saba zilizo juu, na hivyo mapito yako yana Bwana, na giza halitakuwa tena kwenye mapito yako.
Ndio. Amen. Ndio. Ehe. Amina.
Yesu Kristo ndiyo taa ya miguu yako. Ruka juu, sema imeshakuwa, na Yesu anisaidie.
Ehe. Imeshakuwa na Yesu anisaidie.
Pasuka kama radi, sema imekuwa tayari,
Imekuwa tayari.
na shoka limeshawekwa kwenye mashina.
Amen.
Kila mti usiozaa, miti ya miba itakatwa na itaondolewa.
Ndio. Katika.
Wako tayari miti hii ikatwe kwenye familia?
Amen.
Waruke juu kwa hasira, waseme niko tayari.
Niko tayari.
Uko tayari sawa sawa?
Niko tayari.
Una saini ili tukate moja kwa moja.
Nasaini
Chuma unoa, chuma kimenolewa.
chuma. Ehe.
Kama chuma kimeshanolewa, ujue miti ya miiba leo itakatwa yote, itaondolewa kwenye familia inayokudisturb focus yako, inayoleta vikwazo kwenye safari yako.
Ndio. Amina. Ehe. Ay, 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 ay. Ndio.
Leo Yesu ataivika miguu yako viatu vya chuma, miiba haitakusumbua.
Wewe. Ay, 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 ay.
Watege miiba, utakanyaga, utapita juu.
Ndio.
Nasema utapita juu, nasema utapita juu.
Amina. Amen.
Njia za Bwana ziko juu sana.
Juu, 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 juu.
Piga sauti, sema ziko juu.
Ziko juu.
Ulikuwa unapita chini, ndio maana walikuzuia.
Ndio.
Leo tunafungua njia saba za juu, na hizo ndizo njia za Bwana.
Ehe. Ay, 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 ay.
Piga sauti, sema niko tayari.
Niko tayari.
Lipuka tena, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ongeza amina nyingine ya kelele na shangwe.
Amen.
Malaki ile sura ya tatu. Malaki ile sura ya tatu kuanzia mstari wa 8 na wa 10, naomba tusome.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari wake wa 8, nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Lakini ninyi mnaniibia mimi.
Lakini ninyi mmeniibia mimi.
Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Ninyi mnasema Tumekuibia kwa namna gani Bwana?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
Mstari wa 9.
Endelea.
Ninyi mmelaaniwa kwa laana,
Kwa sababu hiyo mmepata laana,
maana mnaniibia mimi.
na ni kwa sababu mnaniibia mimi.
Naam, taifa hili lote.
Naam, taifa hili lote.
Mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Lengo ni kwamba kiupatikane chakula katika nyumba ya Mungu.
Mkanijaribu kwa njia hiyo,
Mnijaribu kwa hiyo njia,
asema Bwana wa majeshi,
anasema Bwana wa majeshi,
mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni
ili mjue ya kwamba sintawafungulia madirisha ya mbinguni
na kuwamwagieni baraka
na kuwamwagieni baraka
hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
hata isiwepo nafasi ya kutosha au.
au la.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amina.
Mkanijaribu kwa njia hiyo.
Amen.
Bwana anasema njia zangu ziko juu.
Amen.
Tokea kipindi cha Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio watakaoweza kuupata.
Amina. Yes. Amen. Amina.
Amina, hiyo ni ndogo sana.
Amen.
Ungelipuka ukasema nyingine.
Amina.
Anasema njia pekee ambayo ni ya kumjaribu Mungu ili aweze kufungua, manake ni kwa kuleta zaka kamili katika nyumba ya Bwana.
Amen. Amina. Amen.
Sema ameni na Yesu akubariki sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine ili Yesu aweze kukubariki.
Amina.
Njia ya kufungua milango.
Sawa.
Mungu amekupa funguo kwamba unapokuwa mwaminifu kwa sadaka ya zaka, zaka inafungua milango ya njia saba,
Amina. Sawa. Amina.
kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili.
Amen.
Kila siku inaingiza fedha kwenye maisha yako kama njia zako zinakuwa zimefunguka.
Amina. Amen.
Watu wengi amri hii ya Mungu ya kutoa zaka hawataki kuitekeleza.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa.
Daudi anasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za nini?
Amen.
Za furaha.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Zaka ni fungu la kumi.
Amen.
Fungu la kumi ni sehemu ya kumi ya kila ambacho Mungu anakujalia kwa mwezi, kwa siku, kwa wiki, kwa kadiri ya riziki yako alivyokupangia.
Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Na anasema utamkumbuka, usimsahau.
Amina.
Manake unapoipata fedha zikaingia kwenye akaunti yako, cha kwanza kabisa mkumbuke Mungu afungue njia zako.
Sawa. Ho.
Wengi katika familia njia zimefungwa.
Amen. Ni kweli.
Hakuna wa kike wala wa kiume wanaofanikiwa.
Amen.
Hakuna upande wa baba wala wa mama watu wanaofanikiwa, kwa sababu wamekuwa wezi wa fungu la kumi.
Kabisa kabisa. Amina.
Asema mnaniibia. Fedha na dhahabu ni mali ya Mwenyezi Mungu.
Amen. Amina.
Wewe anakuazima katika zamu yako, kwa sababu chochote unachokifanya hapa duniani utakiacha baada ya wewe kuondoka.
Sawa. Ni kweli.
Kwa kuwa Mungu amekupa uzao, manake uzao wako ndio watakuwa warithi wa zile baraka ambazo Mungu anakupa.
Amen. Amina.
Kama ukijifunza njia za Mungu na kuzishika, Mungu anafungua njia zako, anakumwagia baraka.
Amen. Amina. Ni kweli. Amina.
Unakuwa kuanzia kimo cha chini cha umaskini kwenda kwenye kimo cha utajiri.
Amen. Amina.
Unakuwa na nguvu za kiuchumi.
Amina. Yes. Kama unaelewa sindikiza tena makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ukipata shilingi 10,000, 1,000 si ya kwako, ni ya Mungu.
Sawa. Kabisa kabisa kabisa. Amen.
Ukipata 100,000, 10,000 sio yako, 90,000 zote ni zako.
Amen. Amina. Ni zako.
10,000, amini, 10,000 ni ya Mungu.
Yes. Amen. Kabisa kabisa.
Wewe ndio unabaki na nyingi
Amen.
na amekupendelea.
Yes.
Lakini pamoja na hayo watu sio waaminifu.
Kabisa kabisa kabisa.
Ukipata 1,000,000, 100,000 ni ya Mungu, 900,000 ni ya kwako.
Ni ya Mungu. Amina.
Nani amepata zaidi?
Mimi hapa.
Katika mlima wa Bwana inapatikana.
Amen.
Mungu amepata na wewe umepata.
Amina.
Hautaki kuitikia sawa sawa.
Amen.
Ukipata 10,000,000, 1,000,000 ni ya Mungu.
Ndio. Amina.
Ukipata 100,100,000, 10,000,000 ni ya Mungu.
Sawa. Amina.
Ukipata 1,000,000,000,
Ndio.
Bilioni 1, milioni 100
Amina.
ni ya Mungu, milioni 900 ni ya kwako
Ni ya kwako Yes.
na familia yako.
Asante Baba kwa mafundisho mazuri.
Na hiyo baraka, ukisha kuwa mwaminifu, hiyo baraka iondoki kwenye familia yako.
Amen. Amen.
Inaelea kuzunguka kwa watoto wako. Hawana kazi watapata, hawana elimu watasoma, kwa sababu kuna baraka inaelea.
Oho. Wewe.
Baba anaachia, amekuwa mwaminifu mbele za Mungu.
Amen.
Mungu anatanua wigo wa baraka katika familia, zinawafata na watoto wako.
Amina. Amen.
Hawakutegemei na wao wanapata baraka yao, mambo yanakuwa mepesi kule mahali walipo.
Oh. Amen.
Ameni kidogo haikusaidii chochote.
Amen.
Kupata pesa nyingi wewe mwenyewe, ukoo wako na ndugu zako wote maskini, utafilisika tu.
Amen. Kabisa kabisa.
Lakini unapotafuta uso wa Mungu na kuwa mwaminifu kwa kutoa zaka na dhabihu, Mungu anafungua njia za ndugu zako na wenyewe wanapata ajira na vibarua.
Amen. Ndio.
Ule mzigo unapungua, wewe unafanya mambo ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kumjenga ufalme wa Mungu.
Amina. Amen.
Ameni ndogo, tafuta mahali pengine pa kupeleka.
Amina.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Ukipata trilioni 1, bilioni 1 ni ya madhabahu, mahali ambapo malezi yako ya kiroho yanatoka, mahali ambapo ulinzi wako wa kiroho unatoka, mahali ambapo malango ya kuwasiliana na Mungu yanakopatikana, mahali ambapo nguvu ya kupata utajiri inakopatikana.
Ndio. Amen. Kabisa kabisa. Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen.
Hapo ndipo ambapo bilioni 1 kati ya trilioni 1 ambapo sasa unapoipeleka.
Amen. Yes. Asante Bwana Yesu.
Huwezi kupiga makofi kama wewe umeandikiwa kuwa trilionea.
Amen.
Kama jina lako liko kwenye mamilioni, milioni, malaki, utakuwa ujisikii hata kupiga makofi.
Oh.
Lakini kama wewe ni umatrilioni, uondoke duniani bila akaunti yako kugonga trilioni za fedha.
Oh. Yeah.
Amina itakuwa ya nguvu sana.
Amina.
Na hili neno limekuwa ni la kwako, limetumwa kwa ajili ya maisha yako, kukuandaa kwa ajili ya mzigo ambao Yesu anaushusha kwenye akaunti yako.
Oh. Ay, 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 ay. Amina.
Kama uko tayari, si uruke useme niko tayari.
Amen. Niko tayari.
Kuna watu ndoto za kuwa bilionea zilishapotea kabisa, walishakata tamaa.
Oh. Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Wapendwa, kama njia zako zilifungwa, ndio maana ulikata tamaa.
Ndio.
Leo zitakapofunguliwa,
Leo. Ay, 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 ay. Ho, ho.
utaamini kinachoenda kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Wangapi wako tayari wawe matrilionea?
Tuko tayari.
Utakuwa mwaminifu kumtolea Mungu zaka?
Amen.
Kwa sababu kuna watu Mungu akiwabariki wakapata pesa kidogo kidogo ni waaminifu sana.
Amen. Kabisa kabisa kabisa. Yes.
Waaminifu mno.
Yes.
Akipata laki buku 10, Masai tu mmoja hivi anakata fasta.
Yes.
Pata milioni, laki. Laki mbona inaingia kwenye kile kitundu cha sanduku fasta.
Hapo.
Akipata milioni 100, akili zinaanza kuchanganyikiwa.
Amen. Kabisa kabisa.
Anaanza kuwaza, milioni 10 yote niipeleke ngomeni.
Amen. Wewe. Yes.
Na hapo ndipo watu wanapoanza uasi.
Amen.
Sema amina haraka.
Amina.
Hapo sasa akili zinafunguka. TB Joshua yuko wa Nigeria, ndio nimpelekee pesa kule.
Hapo.
Pale ambapo sisi tumepambana. Unajua, nataka niwahakikishe kila mtu ameitwa kwa wito wa kwake.
Yes. Amen.
Mimi nimeitwa na Mungu kusaidia watu walio na sifuri kabisa, kutoka kwenye sifuri kwenda kwenye bilionea.
Amen. Ho! Ho! Yeah. Amen.
Na hiyo ni baraka natembea nayo.
Amina.
Kuna watu kwenye makanisa yao yapo tu mengi, wao wanadili na watu wenye pesa tu.
Sawa. Yes.
Amen.
na wenye ajira. Hata viti wamewawekea makochi wale wa wenye vyeo na pesa nyingi nyingi, ndio wamezunguka madhabahu,
Amina. Kabisa kabisa. Ni kweli kabisa. Yes.
ndio wamezunguka madhabahu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Na hata utoaji wa sadaka unaambiwa kuna grade, kuna wale wa milioni 1, kuna wa 500,000, kuna mpaka wa 5,000.
Yes. Amen.
Wale ni kama makombo mwisho. Kwa hiyo hata kama ni baraka mnapata zile za mwisho.
Wewe. Yes.
Lakini ngome ya Yesu Kristo, uje na cheo au na cheo, kila mmoja, wote ni sawa mbele za Mwenyezi Mungu.
Wewe. Oho. Aya. Amina. Oh.
Hiyo ni sawa au si sawa sawa?
Ni sawa sawa hiyo.
Kwa sababu Yesu aliniita mimi kutoka kwenye familia ya umaskini, na ujua umaskini, na ujua, najua dhiki, nayajua mateso, naijua njaa, naijua aibu.
Kabisa kabisa kabisa. Amina. Amen. Yes.
Na ndiyo maana kwenye madhabahu yangu siwezi kumridhia kiongozi yoyote wala kuhani akimdharau mtu yoyote anayekanyaga madhabahu.
Amina. Amen. Amen.
Utakuwa adui wangu mkubwa.
Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi na ubarikiwe sana.
Amen.
Watu ambao tayari walishajihesabia haki wanaona kama kanisa wao ndo wanalea mchungaji.
Amen.
Manake mchungaji akikohoa wanaleta sukari, akikohoa wanaleta hiki.
Kabisa kabisa. Amen.
Sema amina.
Amina.
Suti akivaa mchungaji ni wao wamemvalisha.
Amina.
Kwa hiyo wana kiburi ndani ya kanisa, wao ndio watu wa zinaa, wanalala na wanakwaya, wanalala na watumishi, wanalala na waumini.
Kiburi. Amen.
Alafu kesi ikifika kwa mchungaji anaipotezea.
Yes.
Mimi ngomeni tibua nikutibue,
Oho! Wewe wewe wewe. Chapa chapa chapa.
kwa sababu ukiondoka Yesu ataleta wengine, ataleta wengine.
Amen. Ndio.
Lakini hatutafuga uovu, hatutafuga uozo, hatutafuga uchawi, hatutafuga ushirikina.
Ndio. Amen. Amina. Amen.
Hapa tunamtukuza Yesu Kristo aliye nguvu, aliye nuru halisi.
Ay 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 ay.
Amina kidogo haina msaada kwenye ibada hii.
Amina. Amen.
Ni marufuku, marufuku, marufuku kudharau mtu yoyote.
Yes. Amina.
Marufuku kubagua, marufuku kubagua ngomeni, kubagua
Amen. Amina. Yes.
marufuku, marufuku.
Amen.
Mimi wakati Yesu aliponiita, sema amina ya radi, huko nilikoanzia, sema amina ya radi.
Sawa. Amen. Yes. Amen.
Yesu alipanipa huduma ya kuhudumia watu mpaka manyumbani mwao, na nilikuwa na askofu alikuwa juu yangu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kuna namna wale watu ambao walipaswa kwenda kuhudumia manyumbani walikuwa wanatoa nauli, wanaacha nauli kanisani, alafu nikishakabidhiwa zile nauli sasa ni kwa ajili ya mafuta ya gari, naanza kuwatembelea manyumbani mwao.
Yes. Amen.
Mimi namuogopa Yesu sana, kwamba wale waliotoa kwanza nauli, sema amina ya radi, nazipokea, lakini kwanza ni lazima nihudumie wale hawana kitu, kwanza niwamalize,
Yes. Amina. Yes. Amina.
alafu sasa ndio niende kwa wale waliotoa pesa.
Amen.
Na huo ndio moyo wangu ulivyokuwa.
Yes.
Na wafuata Dar es Salaam wananijua sana.
Amen.
Kabla hata sijapewa gari, mimi gari la kwanza ni mtu alitokewa na Yesu akamwambia, akawa anamsumbua usingizini, anamwambia kwa nini unachezea fedha na mtumishi wangu anatembea kwa miguu.
Yes.
Siku aliponiona hivi moja kwa moja akakumbushwa ndoto yake na akanifuata.
Amen. Yes.
Asema wewe sio kuhani Musa wewe. Umenitesa sana kwenye usingizi, kuna mtu ananiambia mbona unachezea pesa na mtumishi wangu anatembea kwa miguu.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Akaniambia ni mtu wa Rwanda, ameolewa Tanzania na mume wake alikuwa anafanya kazi Wizara ya Madini.
Yes. Amen.
Sema amen ya radi.
Amina.
Ni miaka kidogo ya nyuma.
Yes.
Huyo mume wake alikuwa ni Mchaga wa Rombo, ana sukari ambayo ni mbaya sana, ambayo ilikuwa inafanya akakonda akawa kama mtoto mwembamba, na ni bosi tu mkubwa kule ofisini.
Amen. Amina.
Sema amina haraka.
Amen. Amen.
Alipokuwa akinisemesha ule mama akaniambia mume wangu umeme hakuna kwenye mwili wake ni miaka 5.
Amen.
Na anatembea na shindano ya insulin ya sukari.
Amina.
Anajidunga kila baada ya masaa 3.
Yes.
Kwa sababu hali yake ni mbaya. Sema amen ya radi.
Amen.
Sasa akanichukua pale, nilikuwa ni kawash, tulikuwa tunaosha gari, ilikuwa sio ya kwangu, ni mtu alijitolea tu kunizungusha zungusha kwenye vituo vyangu vya maombi.
Amen.
Tukaenda mpaka kule kwa yule mwanaume alikuwa nyumbani, kumpachika mikono saa ile ile,
Yes.
sukari ikapotea kwenye mwili wake.
Oh! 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 Oh!
Baada ya sukari kupotea kwenye mwili wake,
Yeah.
umeme ukarudi saa ile ile.
Wewe, wewe. Aya.
Kwa kuwa umeme ulikuwa umechukua muda mrefu sana bila kuonekana kwenye mwili wake, alimshika mke wake mkono saa ile ile, wakaingia naye ndani na mimi nikaondoka.
Oh! Yes.
Akaenda kumhadithia mambo Mungu aliyomfanyia. Sema amina ya radi.
Amina.
Kaenda kuhadithiana huko.
Yes.
Wamehadithiana, ilikuwa jioni, ilikuwa mazingira ya jioni jioni hivi.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Saa 8 za usiku mimi natoka Kimanga, Tabata Kimanga, kwenye huduma, napambana na magari hapa.
Yeah. Amen.
Ule mama aliyekuwa ametupa gari, baada ya kuzunguka tukachelewa, gari iliondoka ikaondoka. Kwa hiyo nikaenda kupambana na daladala pale Kimanga pale.
Amen.
Wakati naelekea kwenye daladala pale, ananipigia simu usiku ule, ananiambia kuhani, huku ndani ni kivumbi na jasho, hakuna cha kulala.
Yes.
Hakuna cha kulala toka ulipoondoka hapa.
Amen.
Kaambia kulikoni, usingizi umepaa ni nini? Anasema mambo ya umeme, TANESCO wamerudisha umeme.
Wewe.
Kwa hiyo nyumba imekuwa ya moto. Sema amina ya radi, ubarikiwe.
Amen.
Unaambiwa muda ule nilipoondoka, akaniambia kuhani, hata usilale. Saa 11 nataka tukutane na wewe tuende showroom ukapate gari yako.
Yes. Oh. Yeah.
Sema amina, ubarikiwe.
Amen.
Na mimi ni gari ya kwanza, huo usingizi nitaupata?
Hapo sasa.
Niupate wapi? Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Nikaenda nikarudi ni nyumbani saa 8 zile, nikawa na kesha tu nachagua gari.
Yes.
Nilipotoka pale saa 11 tukakutana, nikaenda showroom, kalipa gari, nikatoka na gari yangu.
Amen. Amen. Yes.
Kakutana na yule mwanaume, ukimuona hutaamini kama ni yule aliyekuwa mgonjwa, yani sura imesharudi, jasho linamtoka.
Oh.
Alikuwa na shughuli usiku kucha, ananyeshea mboga na nini huko nyumbani.
Yes.
Unajua nguvu zikikurudia, sema amina, lazima mbingu zijue na nchi ijue, mpaka majirani wajue.
Yo. Amen. Amina.
Uko tayari nguvu zako zirudi leo?
Oho. Niko tayari.
Hapo ndipo nikapokea muujiza wangu wa kwanza. Lakini ulianzia wapi?
Yes.
Katika kuhudumia watu wanyonge, kuwatembelea watu wanyonge.
Amina. Amen.
Badala ya mimi wao kunipa, mimi ndio nilikuwa nawapa kile ninachopewa.
Yes.
Wale wenye shida nawasaidia kile ambacho napewa.
Amen.
Na kwa kweli Mungu alinibariki sana.
Asante Bwana Yesu.
Ile amina unasema ni ya wivu na haitakusaidia chochote.
Amen.
Unazitaka na we baraka ama tukuache hivyo hivyo?
Nazitaka.
Utabarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Piga Amina ya radi.
Amina.
Na mwaka huu pokea baraka ya gari, na wewe uwe na gari jipya.
Napokea.
Uko tayari?
Niko tayari.
Nauliza, uko tayari?
Niko tayari.
Mpe Yesu makofi sasa mazuri.
Amen.
Kwa hiyo njia ya kumjaribu Mungu afungue milango na njia zako na kumwaga baraka ni kuwa mwaminifu katika zaka.
Amen. Amina.
Sema amen ya radi.
Amen.
Na dhabihu katika maisha ya kwako.
Yes. Amina.
Na hapo unapewa malaika unakutanishwa na malaika njiani na wala sio watu wabaya.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 32 na mstari wa kwanza, naomba tusome.
Kitabu cha Mwanzo sura 32 na mstari wake wa kwanza.
Ndio.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Yakobo akashika njia yake.
Yakobo akashika njia yake.
Na malaika wa Mungu wakakutana naye.
Na malaika wa Mungu akakutana naye.
Amen.
Watu wanapojua njia zao.
Sawa.
Sema amina ya radi.
Amen.
Takuonesha njia kama saba kwa haraka haraka ambazo utaziona.
Yes.
Yakobo ambaye leo ni Israeli, naye alikuwa na njia yake.
Amen. Amina.
Na aliishika njia yake.
Yes. Amen.
Na maandiko anasema aliposhika njia yake, akakutana na nani?
Sawa.
Na malaika.
Amina.
Umekutana na nani njiani? Na hapo ndipo utakapojua kama njia uliyoishika ni ya kwako ama inayokupasa ama njia isiyokupasa.
Amen.
Siku zote njia isiyokupasa utakutana watu wa kukujeruhi tu.
Kabisa kabisa kabisa.
Amina, hiyo ni ndogo sana.
Amen.
Nasema hivi, siku zote kama njia uliyoishika sio ya kwako, utakutana na maadui zako tu.
Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Sema amina ya radi.
Amen.
Daudi anasema nimepata majeraha katika nyumba ya rafiki zangu.
Amen.
Manake wale aliowaona ni marafiki, ni watu wa kutembea nao, ndio waliomtia nini?
Sawa. Amen.
Majeraha katika maisha yake.
Amina. Amen.
Kila jeraha walilokutia leo Yesu ataliondoa kwenye maisha yako.
Amen.
Uko tayari kukutana na malaika sasa?
Niko tayari.
Ukishika njia ikupasayo, hautakutana na mapepo.
Ndio. Ndio.
Hautakutana na wachawi.
Amen.
Hautakutana na waganga.
Amina.
Hautakutana na mizimu.
Amen.
Utakutana na malaika.
Amina.
Malaika wapo wa aina mbili.
Sawa.
Malaika roho ambao ni malaika saba wasimamao mbele ya kiti cha enzi.
Amen. Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Na kuna malaika binadamu ambao wamevaa mwili wa nyama na damu.
Amen.
Unaweza kukutana malaika mchumba akawa mume.
Yes.
Unaweza ukakutana mchumba akawa mke. Ni malaika kabisa.
Amina. Ni malaika. Yes.
Ni ukoo wa malaika kutoka mbinguni.
Amen.
Unamjua tu huyu mtu hataki mizana mambo ya ibada.
Yes.
Ni mtu anapendelea tu vitu vya kiibada.
Amen.
Ni mtu anapendelea kumtumikia Mungu.
Amina.
Ni mtu anapendelea kuimba.
Ndio.
Hawezi kulala bila kuomba.
Ni kweli.
Hawezi kuamka akaendelea na shughuli bila kushukuru na kuomba.
Kabisa kabisa kabisa.
Hawezi kula bila kuomba.
Hawezi.
Hata mkikutana mnasalimiana katika ndoa, anakukumbatia kwanza na kuambia mwenzangu, my dear, na kuombea.
Amen. Wewe. Ndio. Ndio.
Na hili tukio tunaliombea.
Amen.
Sikune kichwa, tikisa kichwa kabisa.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Wewe unakutana na mtu anakudanganya ni mchumba.
Wewe.
Hana kiasi.
Amen.
Anakutia bize kwa maneno ambayo ni ya uongo na ya utapeli.
Amen.
Kama chatting za kwenye message WhatsApp na nini.
Yes.
Anatafuta tafuta message kwenye mitandao nini zina maneno ya kimaaba maaba, ndio anashinda akikutumia muda wote.
Ni kweli kabisa.
Ana muda wa kuomba saa ngapi huyu mtu?
Hapo.
Fellowship yake na Mungu ikoje?
Amen.
Mahusiano yake na Mungu yakoje?
Amina.
Ye muda wote ni vitu vya kukuperemba peremba tu wewe uchanganyikiwe naye.
Oh yes.
Hana muda na Mungu.
Ni kweli.
Yes.
Hawezi hata kukutumia kifungu cha Biblia.
Amen.
Anakutumia tu message za kitapeli tapeli, nikinywa maji na kuona kwenye girasi nini.
We. Oho.
Hiyo mbona maneno ya zamani sana, mimi nimezaliwa nimeyakuta.
Yes.
Huo uongo wa kunywa maji tunaonana kwenye girasi.
Hapo.
Nimezaliwa nikakuta baba yangu na mama yangu wanaambizana hayo maneno.
Amen.
Mpaka leo unayo.
Yes.
Tupe neno la Mungu kutoka kwenye Biblia linalotuonesha hatima iliyokubaliwa na Mungu.
Yeah. Amen.
Sema amina.
Amina.
Ili ujue huyu mtu ametoka kwa Mungu, mume mwema, mke mwema ametoka kwa Mungu, anazo ishara za neno la Mungu
Sawa. Anazo.
ndani, kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa.
Amen. Yeah. Amina. Yes.
Nakwambia kitu cha ukweli, hata awe kuhani kwenye hii madhabahu amekupenda hivi na hivi, anaanza kukutumia message za mapenzi mapenzi, za mashairi mashairi, kama za Wadigo na nini, Wazaramu na nini, Wanyamwezi.
Amen. Wewe.
We kuhani umekuwa Mnyamwezi toka lini?
Hapo. Yes.
Mpige vifungu vya Biblia. Akisoma namna hii ina reflect kwenye moyo wake, anaona nilichoota ama nilichomuomba Mungu ndio mtu wa namna hii.
Yes. Amen.
We umekazana kwenye simu usiku kucha, uko wapi?
Wapi?
Niko kitandani nimelala. Umelalaje?
Yes.
Umeshusha kichwa, umepandisha? Nimepandisha tu hivi na hivi. Okay, umejishuka, ufunika shuka la rangi gani?
Hapo.
Wewe mchungaji, shuka linakuhusu nini?
Nini? Yes.
Ndio maana mnaota ndoto za maruerue.
Ni kweli.
Alafu umetoka kuongea na kuhani, mara unaota unafukuzwa na simba
Yes. Wewe.
kwenye usingizi wako.
Yes.
Sasa hapo kuna ukuhani kweli hapo? Ama unawindwa? Ruka juu, sema nakataa mawindo ya nyoka. Sema nakataa mawindo ya wanyama, wanyama wakali waliotumwa kunirarua.
Nakataa mawindo ya nyoka. Nakataa mawindo ya wanyama. Wanyama wakali waliotumwa kunilalua.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Nakwambia kitu cha ukweli,
Yes.
ni kuhani na ametumwa na Mungu kwako akuoneshe njia kwanza, na wewe uione ikiwa clear.
Amen. Yes. Amen.
Mtu anaanza kukwambia, oh, mimi nimekupenda, sina kitanda wala sina godoro, lakini Yesu kuhani Musa atatupa.
Wewe
Wewe kitanda chenyewe unangoja kupewa. Maisha ya huyu mwanamke utayaweza kweli?
hapo sasa.
Kwa sababu kitanda ni mbao tu zinaunganishwa pale na magodoro au mkeka. Chakula
Yes.
mtakula hicho kitanda? Kitanda chenyewe kimeshakuwa shughuli.
Amen.
Lazima umuoneshe mtu njia.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amen.
Ongeza amina nyingine.
Amen.
Na ninyi wasichana ambao mnaingia kwenye mahusiano, vikisha wafika shingoni ndio mnakuja kunitumia message, kwani wewe ndio baba lao nini?
Sawa. Ndio.
Baba lao wapi? Unapoanza kutongozwa, mbona hukuniambia?
Hapo.
Umeshakubali kila kitu. Sema amina ya radi.
Amen.
Kama unataka kupima huyu mwanaume ni kweli ametoka kwa Mungu au mwanamke, nione kwanza kabla hujakubaliana.
Amina. Yes.
Na siku zote wizi, mwizi za kwake ni 40.
Ndio. Ni kweli.
Kama muliibiana uchochoroni, mkala mapenzi ya uchochoroni, atakuacha na mimba halafu anakutoroka.
Amen. Amen. Tufundishe Baba tunapona. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Sasa unaanza kuja kutulalamikia.
Amen.
Unakopeshana na mtu, mnapeana pesa, akishakuturusha ndio unakuja kugonga pale kuhani, natapeliwa.
Yes. One.
Sasa unatapeliwa nini na nani?
Hapo.
Msaidizi wako nani? Magdalena. Magdalena, mbona wewe ulipokuwa mnapeana pesa ukuja kuniambia?
Yes.
Sasa imefika pabaya ndio mnaniletea mimi.
Amen.
Na mimi nitaomba kama nikula ile yote, hata chenchi asikupe. Manake umeanzia gizani na utamalizia gizani.
Amen.
Anzia nuruni na nuru itakuangazia mpaka hatima yako.
Amina.
Usikubaliane kwanza vitu kuchochoroni, alafu ndio unakuja kuvileta madhabahuni.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amen.
Piga amina nyingine nzuri.
Amina.
Ongeza amina nyingine ya kutosha.
Amen.
Pasuka, sema amina nyingine ya radi.
Amina. Yes.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Kijana binti moja jana ananitumia mameseji mengi kwenye simu.
Yes.
Kwani naomba unisaidie, kijana wako mmoja eko kwenye mambo ya watangazaji, amenipa mimba.
Yes.
Nikamwambia alikupa mkononi au alikutumia kwa njia ya posta? Useme vizuri, sema amina ya raha. Amekupaje na cha kupewa si kizuri?
Hapo.
Ulipokeaje?
Yes.
Madhabahuni tunahubiria kuikimbia zinaa, kuikataa zinaa.
Yes. Ndio.
Ninyi mnaenda mnatafuna vichochoroni humo.
Yes.
Asema amenipa mimba, sasa mimba imetoka.
Yes.
Imetokaje? Alinipiga teke.
Oh.
Oh, kwa hiyo imetoka sasa ndio unaniletea. Mna ndoa? Hapana. Alikupa kwa namna gani? Ina maana mimba isingetoka huwezi kuniambia.
Kabisa kabisa kabisa.
Mpaka uje ulete litoto hapa mbele unataka libarikiwe na macho makubwa. Hii ni akili za kipumbavu,
Kabisa kabisa kabisa.
za kijinga.
Amen.
Umechukua mimba mpaka unailea, mpaka mnagombana, mimba inatoka, inatoka, unanilalamikia mimi niirudishe kwenye tumbo lako ama ni kitu gani?
Oh yes.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Amina. Yes.
Mtanikasirikia, lakini mimi lazima ninyoke.
Tunapona Baba.
Msitumie madhabahu kama mahali pa mchezo.
Amen.
Mtavuna laana na wahakikishia.
Amina.
Badala ya baraka mnazozitafuta, mtatafuta laana.
Yes. Amina.
Ofisi zangu zipo, wako wazee ambao wanafuatilia masuala ya ndoa na uchumba na wanafuatilia mpaka kulipa mahari.
Amen.
Hata kama umekwama, kanisa linaweza likakusaidia. Kama ukishaonekana una nia ambayo ni njema ya kuacha zinaa na kuingia kwenye ndoa.
Yes. Amen.
Kama mwili wako unakusumbua, nifuate, kwani moto unaniwaka. Mimi ninayo gia pale ya mafuta, nikikuchomeka umeme unakaa chini, unatulia.
Oh, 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 oh.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Uko tayari nichomeke hiyo gia ama nikuache hivyo hivyo?
Niko tayari.
Ukiona mwili unakusumbua na hujapata mtu wa hatima yako, mjabarikiwa, nifuate, kwani moto.
Yes. Amen.
Mimi nina gia, nina mafuta ya kila aina.
Amen.
Nikikuchomeka yale mafuta unakuwa wa baridi.
Amen.
Unakuwa wa baridi. Hata akipita mwanaume eko six pack, miguu yote mirefu, anatembea hivi, unamwangalia unasema hawa sio ndugu zake na akina Nimrod kweli hawa.
Amen.
Akili zinakurudia saa hiyo hiyo, akili ya zinaa inakutoroka.
Amen.
Sema amina ya radi.
Amina.
Unaangalia namna hii unasema, kiumbe hiki cha Mwenyezi Mungu mbona hakijavaa? Unakishangaa kuliko kutamania, unamshangaa.
Yes.
Mbona mwenzetu hujavaa?
Amen.
Hata awe kama malaika unasifia tu uumbaji wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Anasema Mungu ana viumbe vingine.
Na kimoja wapo nimekiona hiki hapa.
Amen.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu.
Piga amina, Yesu akusaidie.
Amen.
Uko tayari kupokea hiyo gia?
Niko tayari.
Tuzime umeme.
Ndio.
Tuzime umeme.
Amen.
Tuzime umeme.
Tuzi.
Zinaa sio jambo la kujivunia hata kidogo.
Amen.
Unataka kubarikiwa, unataka kuinuliwa, kaa mbali na zinaa.
Yes. Amen. Amina.
Unataka kufanikiwa, kaa mbali na zinaa.
Amen.
Unataka kutembea na Mungu mpaka mwisho wa safari yako, kaa mbali na zinaa.
Yes. Amina.
Unataka Mungu afanye mambo makubwa kwenye maisha yako, kaa mbali na zinaa.
Amina.
Unataka Mungu akufikishe, alete baraka kwenye maisha yako na watu sahihi, kaa mbali na zinaa.
Amen. Oh yes. Amen. Amen.
Wengi duniani ni watu wanaofuata mkumbo, lakini Mungu ana watu wake ambaye akikusogelea hawezi akakutangulizia zinaa.
Sawa. Kabisa kabisa. Yes. Amen. Ni kweli kabisa.
Mtu anayeanza kukusifia yuko kanisani, anakuambia umeumbika, umeumbwa kama kibuyu.
Oh.
Wewe kibuyu unataka kwenda kutambika au ni mkoba wa bibi yako unakusumbua wewe?
Hapo, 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 hapo. Yes.
Eti una umbo namba 8 hivi na hivi.
Wewe.
Hayo ni maneno ya kitapeli.
Kabisa kabisa kabisa.
Naweza vile akili zimekuruka, unasema kweli asante. Asante. Huyu mkibosho sio kwamba anakuwinda kweli huyu.
Amen.
Na ukisema asante anadondosha na nyingine, sema amina.
Amina.
Anadondosha na nyingine.
Yes.
Samahani sana, Mungu amewapa maumbile mazuri na mimi naamini na heshimu.
Amen. Ni kweli.
Sema amina ya rani.
Amen.
Hatuwezi kukosoa maamuzi ya Mungu, lakini usitumie vibaya mwili Mungu aliyokupa, sifa Mungu aliyokupa.
Amen. Yes. Amen. Yes.
Usipende kuanika mwili wako juani kama samaki.
Amina. Yes.
Unataka kutembea na uwepo wa Mungu, kimbia zinaa.
Ndio.
Kama Yusufu alivyokimbia, asema nimfanyeje uovu huu mkubwa nimkosee Mungu wangu.
Amen. Amina. Amen.
Hautaki kuitikia.
Amina.
Umeme ni kitu kidogo sana, zinaa ni kitu kidogo tu.
Kabisa kabisa. Amen.
Na miili yenu saa vile ina matatizo mengi, unaweza una mahamu yako ya ajabu na misukumo ya ajabu.
Yes.
Unakutana na mtu mnasalimiana hivi tu hapo na hapo umefika, hamna hata kitu.
Hapo. Yes.
Unaanza kutoa macho hivi kama kinyonga ambaye anataka kuhama msituni.
Yes.
Ndio sasa unaanza kujiuliza, yaani kweli spidi zote na ule na gharama yote, chipsi, kuku, nini, vitu vyote, gharama yote, yaani kitu chenyewe ndio hiki hapa.
Yes.
Mnabaki mnaangaliana hivi. Umekamatwa, sema amina.
Amen.
Uone aibu kuvua nguo ya joo la kikuhani kwa sababu ya mwanamke.
Amen.
Madhabahuni wanakuona unahubiri, anaponya. Leo wachai watakiona cha moto. Kuna watu wameshakuvua nguo zote, ukisema cha moto hivi wanaona vimiguu vyako kama spoki za basketi.
Yes.
Ruka juu, sema nakataa
Nakataa ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
kwa damu ya nani? Kwa jina la nani?
Ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye nuru halisi.
Nataka niwaambie kitu ambacho ni cha ukweli.
Amen.
Kuna watu wameacha kusali hapa kanisani ni kwa sababu ya baadhi ya wasaidizi wangu wauni.
Yes. Amina. Yes.
Wauni.
Amen.
Wauni.
Amina.
Ni wauni.
Yes.
Na Yesu atawanyosha.
Amen.
Mimi nakwambieni kitu cha ukweli.
Yes.
Na nazungumza tu kama utani, namna tu ya kuwafikisha ujumbe, lakini nataka niwahakikishie.
Yes.
Ninachokikwepa usiku na mchana mbele za Mungu, namlilia sana.
Amen.
Ni vifo katikati yetu.
Yes.
Hasira ya Yesu inawaka mara nyingi.
Amen.
Namwambia Yesu bado huduma ni changa.
Yes.
Wataona kama sisi ndo wanatusema vibaya kama tunatoa kafara.
Amen.
Lakini Yesu mara nyingi anataka kuwapiga wanaonizunguka, Wale ambao ni wahuni.
Amen. Yes.
Mara nyingi sana.
Amen.
Watoto wanaumwa, wanaugua, wako kwenye hali mbaya.
Yes.
Ndio wanawashika shika sasa, wanakimbilia kwenye mlango wa ofisi, kwani mtoto ana malaria. Ana malaria, malaria mtoto wako anatoa wapi malaria? Wewe unamtumikia Mungu.
Amen.
Unaombea watu wanapona makansa, sukari, pressure hapa. Wakwako wanaugulia wapi?
Yes.
Yesu ananifuata, huyu mzinzi kapangia mwanamke mahali fulani.
Amen.
Na mimi natandika watoto ili akili zimrudie na hataki.
Yes.
Namuomba rehema na wapa vifaa watoto.